Hizi ndio sababu kuu 5 zinazosababisha mwanamke yoyote yule kuchepuka. Na jamani, katika kuchepuka kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanamume na mwanamke. Wanamume wanachepuka kwa sababu ya tamaa ya macho yao, wanashawishika na kutazama kwa macho. Lakini kwa mwanamke mpaka anaamua kuchepuka, ujue huyu mwanamke ameamua mwenyewe. Ni ngumu sana mwanamke kushawishika kwa tamaa ya macho ama kwa tamaa zingine ambazo wanaume wanashawishika nazo. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Nikwambie tu uko mahali sahihi. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyagusa tu hayo, unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi katika kujifunza, kuelimika, kuburudika. Yani tunasema hapa ni full package. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya matano ambayo yanasababisha mwanamke yoyote yule kuchepuka. Jambo la kwanza linalosababisha mwanamke kuchepuka ni wewe mwanamume kutokujali. Yaani uko na mwanamke, maybe ni mpenzi wako ama ni mke wako, ila wewe hujali. Hujali sio tu kwenye maongezi, hujali hata hisia zake. Yaani wewe huwezi hata ukatoka huko hata ukamletea hata zawadi. Huwezi ukamwambia maneno mazuri, bwana mke wangu wewe ni mzuri, mrembo, unajua mimi nimebahatika kukuoa. Unajua wanawake tunatamanigi kusikia maneno matamu matamu kutoka kwa wanaume. Na ndio maana sometime mwanamke anaweza akachepuka kwa sababu tu wewe huaga humwambii maneno matamu. Ila akakutana huko na Hamisi na Juma, Juma akaanza kumsifia huko. Labda anaendaga gengeni, sokoni, anakutana na Juma, umependeza. Ukivaa nguo hii unapendeza bwana madamu. We ni mrembo. Unajua vile vitu vikamshawishi huyo mwanamke kuchepuka. Nyumbani hayasikii haya maneno kwa mume wake. Mume wake yeye kila siku nakwambia yuko tu hivyo, hamwambii, alishasahau hata kumwambia neno nakupenda. Huyu mwanamke alishasahau kuambiwa nakupenda. Lakini akipita huko Juma anaanza kumwambia, aise madamu mrembo sana wewe. Unajua hiyo gauni yako ukivaa bwana inakupendeza. Wewe bwana ni hivyo, wewe ni vile. Huyu mwanamke ataanza, yale maneno yataanza kumchukua. Yataanza kumchukua, yanajenga kitu moyoni mwake. Huku akirudi nyumbani, wewe mwanamume unavomtreat utafikiri vile ni yuko sijui mgambo, sijui ni nani, yani haieleweki. Maneno matamu. Jifunze kumwambia mke wako nakupenda, umependeza, ukivaa nguo hii inakukaa vizuri. Mke wangu wewe ni mzuri, kwani unapungukiwa nini? Lakini wewe hujali tu. Humjali iwe kwenye mahitaji, humjali iwe kwenye vitu vidogo vidogo. Unajua sisi wanawake ama wanawake wengi wanapendaga kujaliwa, hata kama vile vitu vidogo vidogo unavyoviona hata vya kipuuzi, lakini hivyo vina maana kubwa sana kwa mwanamke. Kwa mfano we mwanaume unatoka zako huko kazini, unapita tu huko njiani unakutana na kaua tu unakanunua hata 500 hata buku. Ukifika nyumbani unaambia hebu njoo mke wangu, hebu funga macho. Funga macho, nina surprise yako hapa. Anafungua, unamtolea kale kaua. Mimi nakwambia atajisikia raha huyo mwanamke, atafurahi, anaona kumbe mwanaume wangu ama mume wangu akitokaga huko kazini anakuaga ananikumbukaga mimi, ananifikiria mimi, ananipenda kumbe huyu baba, anafurahi. Vizawadi vidogo vidogo.
Mtu mwingine unakaa na mwanamke wako ulishasahau hata wewe ukuona hata kitu gani wewe huwezi ukabeba ukampelekea huyo mwanamke. Hata kuna hereni jamani, wanaume zinauzwa buku, kuna vimikufu buku, Hivyo vitu vidogo vidogo usividharau. Kama unaweza kuvinunua, mnunulie huyu mwanamke, vina maana kubwa katika kujenga upendo. Vina maana kubwa, ataona kwamba wewe unamjali, wewe unampenda. Asiishi tu hapo ndani, wewe umeshazoea, umeshamzoea, basi hata ulishasahau kumwambiaga na kupenda, ulishasahau hata kumwambia maneno mazuri. Sisi tunatamani kusikia maneno mazuri kutoka kwa wanaume. Tunatamani kusikia mnatuambia warembo, Mzuri we mke wangu bwana. Mimi nilipata bwana, nilichagua bwana. Tunasikia raha. Lakini wewe unamtreat utafikiri vile yuko jeshini. Mguu upande mguu sawa. Akipata huko nje, mimi nakwambia, mtu anayemwambia maneno mazuri mazuri, mtu anayemjali. Kujali, unajua sometime tuseme sasa kujali kihisia. Anaweza akakwambia, mume wangu nimechoka, naomba unisaidie kitu fulani. Kuonyesha unajali. Sisi wanawake tunaongozwa na hisia, lazima hicho kitu wanaume mkijue. Kwa hiyo akikwambia labda naomba unisaidie kitu fulani nimechoka, usianze fanya bwana, mimi sijui nini, sijui nini. Pale unamuumiza kihisia. Anaona wewe hujali, anaona wewe humpendi. Hata kama huwezi kufanya, mwambie basi kistaarabu. Mke wangu bwana, ningekusaidia lakini kuna jambo natakiwa nifanye. Unajua, anaona kabisa, okay, kumbe angeweza, kumbe anaweza kunisaidia. Lakini sio, yani huwezi kujali hata hisia zake. Au anaweza kukwambia, mume wangu mimi sijisikii vizuri, labda najisikia maumivu ya tumbo. Au najisikia maumivu ya kichwa. Halafu wewe unamwambia, bwana, naomba hii unipasie nguo zangu bwana. Yani pasi utajua mwenyewe. Manake wewe huonyeshi kumkea, huonyeshi kumjali. Na moja kwa moja anafikiria kabisa kwamba huyu mtu hanipendi. Kama naweza kumwambia siko vizuri na bado yeye asijali. Asijali hali yangu ya kutokuwa sawa. Anaona moja kwa moja humpendi. Anaona moja kwa moja humjali. Kwa hiyo wanawake wanachepuka kwa sababu ya kutojaliwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Na anapopatikana mtu anayeonyesha kumjali, huyu mwanamke atachepuka. Kwa sababu hicho ni kitu anachokikosa kwenye ndoa yake au kwenye mahusiano yake. Anakosa, anajisikia kama kuna kitu kinapungua kwenye maisha yake. Kwa hiyo akikutana na mtu anayemjali, anaona kabisa, kumbe wako watu wanaoweza kujali. Kwa hiyo akipata mtu anayemjali huko nje, kama mko kwenye ndoa, huko nje akampata mtu anayemjali, lazima atachepuka. Jambo la pili linalosababisha mwanamke kuchepuka, umbali. Labda tuseme wewe na mpenzi wako mna ile distance relationship. Yaani wewe uko mkoa mwingine au yeye yuko sehemu nyingine na yeye yuko mkoa mwingine. Umbali ule utamsababishaje huyu mwanamke kuchepuka? Kwa sababu tuseme labda ana marafiki zake. Marafiki zake, unajua tena wanawake waga wana tabia kusimuliana. Mi bwana mpenzi wangu ananiambia tutoke out, anataka nipeleke sehemu fulani tukaenjoy. Yani unajua weekend hii tunatoka na mpenzi wangu. Yeye akiangalia hana mtu wa kutoka naye, wewe uko mbali huko na yeye yuko mbali. Kwa hiyo yuko peke yake, anaanza kusikia hali fulani ya upweke. Upweke mkubwa unaanza kutawala kwake. Na mimi jamani, ningekuwa na boyfriend wangu hapa na mimi si tungetoka out. Si tungefanya jambo hili na hili. Wenzio wanamwambia tu, tunaenda sehemu fulani bwana, twende basi. Wanawake wana kawivu ndani yao. Mwanamke Ana wivu ndani yake. Kwa hiyo hao wenzie wakianza kuwa wanamwambia kuhusu habari za kutolewa auti, au wanazawadiwa na wapenzi wao, au wanatoka hivi, wanafanya vile, wanafanya hivi na wapenzi wao, yeye ataanza kujisikia vibaya. Yeye ataanza kujisikia upweke. Yeye ataanza kujiona sasa, mbona ni mimi tu, yani kwa kweli niko tu hapa mwenyewe peke yangu, sina hata mtu wa kunitoa auti, Yani ataanza kuona upweke. Kwa hiyo akipatikana mtu akaanza sasa kumwambia twende tutoke bwana, akienda kule ana have fun na huyo mtu, atachepuka. Au tuseme vile wanavyotoka out na marafiki zake, wanaenda kule, yeye yuko peke yake, wale wote wenzie wako na watu wao. Kwa hiyo na yeye atajikuta tu anatakiwa kuwa na mtu ili na yeye afurahie kama wenzie wanavyofurahi. Na yeye asipitwe na wenzake, wasimwache nyuma. Kwa hiyo atajikuta anachepuka. Umbali, uko mbali. Na sio kila mtu atachepuka jamani. Kuna wengine ni wavumilivu. Mnaweza mkawa mna distance relationship, lakini mwanamke akavumilia na akawa mvumilivu na akawa mwaminifu kabisa, kwa sababu kuchepuka ni maamuzi ya mwanamke na wale watu walio karibu nao. Pia ndo watakaosababisha huyu mwanamke achepuke au asichepuke. Na yeye mwenyewe kuamua, kwa sababu mwanamke hawezi kuchepuka kwa bahati mbaya. Ni mazingira, ni marafiki, ni nini. Yaani kuna vitu ambavyo vitamsababisha huyu mwanamke achepuke. Uko mbali anasikia upweke. Alafu wenzie kila siku wanamsimulia tu. Yaani nakwambia tulivyoenda sehemu fulani na mpenzi wangu, tulienjoy jamani, ile sehemu ni nzuri, yani nakwambia, yani vile, yani hivi. Huyu mwanamke zile stories zitamchosha. Ataanza kuhisi upweke, ataanza kuona mbona kama mimi tu ndo ambaye nimeachwa nyuma. Kwa hiyo umbali pia utamsababisha huyu mwanamke ashawishike kuchepuka kwa sababu uko mbali, Na kuna vitu ambavyo yeye atakuwa anavikosa. Kwa hiyo kwa sababu kuna vitu anavikosa, itasababisha ashawishike kutafuta mtu aliyoko karibu ili na yeye aenjoy. Ili na yeye ajisikie vizuri. Sababu kila siku anaambiwa tu tunatoka out na wenzie, tunaenda hapa, tunaenda hapa. Yaani anakuwa msindikizaji tu. Naye anatamani, jamani, na mimi angekuwepo hapa mume wangu, angekuwepo hapa boyfriend wangu, si tungekuwepo hapa tuko wote na nini. Kwa hiyo atachepuka kwa sababu ya umbali. Jambo la tatu linalosababisha mwanamke kuchepuka, kuto kusikilizwa. Mwanamke wakati mwingine anachepuka kwa sababu nyumbani moto unawaka. Kila siku ni kelele na huyo mume wake. Akikaa jamani, akitaka kumshauri, bwana tufanye hivi, mwanamume hamsikilizi, mwanaume anadharau, mwanaume anampuuza, mwanaume anamfanyia vituko vya hatari. Hakuna masikilizano. Ngoja niwaambie kitu wanaume. Hakuna kitu mwanamke anakithamini kama kusikilizwa. Wanawake wanapenda kusikilizwa. Hata kama unahisi wewe kwamba anaongea pumba, hebu mpe muda wa kumsikiliza, mpe masikio, msikilize. Kwani utapungukiwa nini? Usipomsikiliza mwanamke anahisi kudharauliwa, anahisi yani anajisikia vibaya, yani anajihisi kwamba huyu mtu kwanza hanisikilizi, hata kunipenda hanipendi. Na anaona hakuna maana kwenye maisha kama hakuna masikilizano. Na hakuna kitu kinakwaza jamani kama una mwanamume au una mwanamke ambaye hamwezi kuongea mkasikilizana. Iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa.
Masikilizano na maelewano ndio msingi wa mahusiano, ndio msingi wa ndoa. Masikilizano yakikosekana, ujue kabisa msingi umebomoka. Na msingi unapoharibika, maana yake hamuwezi kujenga chochote. Kwenye mahusiano, kwenye ndoa, lazima msikilizane. Yaani wewe hata kama anaongea kitu kinakukwaza, kinakukera, kwa sababu mko pamoja, hebu mpe nafasi ya kumsikiliza. Na mara nyingi wanawake wanaongeaga kwa sababu kuna vitu wanaviona havijakaa sawa. Ndiyo maana huyu mwanamke anakuwa anaongea. Sio tu mwanamke anaongea eti anapiga kelele, wanaume nyie mnasemaga, mwanamke anapiga kelele sana, ana makelele huyo, ana nini. Hebu msikilize katika hayo makelele yake. Kila siku anaongea kitu kile kile na anakiongea huku anaumia. Anatamani ukisikilize, anatamani ukielewe. Na ukija kufuatilia, ndio maana mimi nawaambia ukweli. Kuna siri zingine watu hawazitoi au hawazisemi duniani. Ila mwanamume yoyote yule anayefanikiwa ni mwanamume anayemsikiliza mke wake. Mimi nakwambia ukweli. Na wengine wanaweza wasiseme, matajiri wakubwa, watu wakubwa duniani, wenye nyadhifa, wenye pesa, ni watu wanaowasikiliza wake zao kwa sababu wameigundua siri kwenye kusikiliza wake zao. Na ndio maana kama wewe mwanamume una mke wako, mnaishi naye hapo nyumbani, unaweza ukampelekea jambo, ukamwambia mke wangu, kuna rafiki yangu huyu na huyu, tunataka tushirikiane kufanya biashara. Mwanamke atakwambia hapana, kwa huyu rafiki yako huyu, kwa ninavyomuona, usishirikiane naye kwenye kazi zako. Kwa huyu hapa, huyu unaweza kushirikiana naye kwa muda fulani, lakini huyu usishirikiane naye. Na kweli mwanamume ukisikiliza, utakuja kupata matokeo ya kile alichokisema. Yaani mwanamke akiangalia tu hivi jambo, anaelewa kwamba hili jambo sio zuri, hili jambo litaleta kitu kibaya, hili jambo halifai, hili jambo linafaa. Hiyo neema Mungu ameweka kwa wanawake, japokuwa wanamume wa siku hizi ni vichwa ngumu na namna walivyotengenezwa. Mfumo wa dunia umetengenezwa kumfanya mwanamke adharauliwe na mwanaume, ama mwanaume amuone kwamba huyu ni nini huyu bwana? Huo ni mfumo wa dunia. Ni wanaume wachache sana wanaong'amua kwenye hiyo engo. Na ukimwona mwanaume anang'amua kuelewa na kumsikiliza mkewe, ndo wale wenye mafanikio. Na ndio maana wanamume wanaofanikiwa ni wachache. Na ukienda kuwachunguza wale wanaume, wengi hawasemi hiyo siri, hawasemi. Lakini wanaume hao ukiwachunguza, na kama wakiwa wawazi kukwambia, kwa sababu sometimes wanaogopa kusema, wanaona nikisema maana yake wataniona mimi kama fala, ujue. Kwa sababu imetengenezeka hiyo mentality kwamba mwanamume akimsikiliza mwanamke, huyo mwanamume ni fala, huyo mwanaume sijui anakuwa kama sio mwanamume, huyo mwanaume sijui anakuwa hivi na hivi hivyo. Lakini hiyo ni password ambayo wachache wameijua, hawaisemi kwamba mwanamke akisikilizwa, mwanamume akijitahidi kuweza kumsikiliza mwanamke, anafanikiwa kwenye maisha yake. Na kuambia ukweli, anafanikiwa. Ila mwanamume yoyote yule mwenye kiburi, mwenye mimi ndo nimesema, mwenye yeye, hawezi kufanikiwa. Anaweza akapata mafanikio machache sana, yeye akajiona kafanikiwa, kumbe angefanikiwa zaidi ya alipo. Angepiga hatua zaidi kwenye maisha mpaka ashangae, kama tu angeweza kumsikiliza mke wake. Kwa hiyo yakikosekana masikilizano ama akikosa kusikilizwa mwanamke, itampelekea achepuke. Anapata mtu huko ambaye anaweza akakaa akamsikiliza, ambapo anaweza akaongea wakaconnect, anaweza akamshauri jambo akasikiliza, wanaweza wakakaa wakazungumza friendly.
Sababu kuna wanaume wengine wakali kama mbogo, hawawezi kukaa na mke wake akaongea naye vizuri, yeye ni mkali tu, akiingia hata ndani ya nyumba tu watu be, mume wangu unasemaje? Mwanamke hana amani. Umemtengeneza we ni mkali tu, yani wewe una yale mabavu, wewe yani una... Hapana, maisha yako hivyo. Unapomuoa huyu mwanamke, jua kabisa huyu ni mwenza wako, ni partner wako. Ishi naye vizuri, kaeni muongee, jadilini mambo yenu, muwe marafiki. Msiwe mnaishi huko ndani, mtu anaishi utafikiri vile yuko jela. Amefunga ndoa na wewe, anaishi kwa tabu kwa sababu afanye nini ndo umeshamuoa. Hana amani. Afanye nini? Haifai. Mwanamume, jitahidi kumfanya mke wako awe na furaha, asijutie kuolewa na wewe, asijutie kuwa na wewe, kwa sababu akijutia ndo hiyo itamsababisha kuchepuka, kwa sababu anakosa furaha. Akikosa furaha ataona bora nikaitafute wapi? Nje. Kama anashindwa kuipata ndani kwa huyu mume wangu, basi nikaitafute nje nipate furaha ya moyo wangu. Atatafuta huko mtu nje anayempa furaha, ndani hata kuonyesha. Na uwaga ni ngumu sana hata mwanamke. Mwanamke akianza kuchepuka ni ngumu sana hata kumjua. Sio kama nyie wanaume. Mwanaume akianza kuchepuka utamjua tu. Anabadilika tabia zake, alikuwa anawaihigi kurudi nyumbani, anaanza kuchelewa kurudi. Yani utaona tu kuna vitu, lakini nakwambia mwanamke akiamua kuanza kuchepuka, wewe hata utajua anachepukaga wapi, anafanyaga nini, kwa sababu kila kitu kinakuwa the same. Hakuna kinachobadilika. Saa aliyokuwa anarudi nyumbani anarudi, chakula unakuta kaandaa, kila kitu kiko sawa vile vile. Ndo ujue mwanamke ana mahesabu makali. Mwanamke ubongo wake haubadilishwi kama mwanamume. Mwanaume unajua akishapata mchepuko huko nje, tayari akili zinahamia huko, tayari yani yeye anakuwa nyumbani anasahau, anaanza kubadilika tabia zake. Kama alikuwa mpole anakuwa mkali, kama alikuwa hivi anakuwa vile. Lakini mwanamke mwenzio akianza kuchepuka, aka habadiliki, tabia yake ile ile, hachenji chochote. Vile vile kama kawaida tu. Lakini mwenzio huko nje anapata furaha yake vizuri tu, huko ndani ana nyama zake kimya. Kwa hiyo sababu kubwa ni kuto kusikilizwa. Yani kuto kusikilizwa utamfanya mwanamke achepuke. Hasa kama maelewano ndani ya nyumba hamna. Sasa inakuwaje? Akikaa akitaka kuongea na wewe hivi, bwana, akitaka kushauri, bwana, mbona hili jambo haliko sawa, niache mimi, ndo nimeshaamua, mimi ndo nini nini, lele lele. Jambo analiona haliko sawa. Nakumbuka huyu mwanamke, mnapokuwa mnaishi ndani ya nyumba pamoja, huyu mwanamke, wewe ukifaulu yeye kafaulu, wewe ukifeli yeye kafeli. Kwa hiyo akikaa kukushauri atakuwa anaumia, atakuwa anaumia kwa sababu anatamani hivi, kwa nini asingesikiliza huyu baba? Maana hiki anachokifanya kitamletea shida, kitampa hasara, sio faida. Kwa hiyo huyu mwanamke atakuwa anaumia kihisia kwanza, inakuwa inamtesa. Mbona angenisikiliza huyu, angefanikiwa huyu, hichi kitu kingekaa sawa. Lakini hivi ambavyo anisikilizi hivi analeta matatizo. Hicho kitu ndo wanawake kinawauma. Ndio maana sometimes unamkuta mwanamke anakuwa mkali, mwanamke anakuwa na hasira na wewe kwa sababu humsikilizi, anaumia. Kuto kusikiliza kwako kunaleta majanga kwenye familia. Kuto kusikiliza kwako kutasababisha msipige hatua. Kuto kusikiliza kwako kutasababisha msifanye maendeleo. Anaumia. Lakini wewe niache bwana, nimeamua mimi ndo mwanaume kwenye familia. Yelele. Sawa, wewe ni mwanamume. Lakini ulimuoa huyu, hayo ni maisha yenu wote wawili, mnatakiwa mshauriane, msikilizane, myajenge yawe bora.
Jambo la nne linalosababisha mwanamke kuchepuka kama akitaka kuvunja mahusiano. Unajua, ndo ile sasa tunasema mwanamke tayari kikombe kimeshajaa, moyo umeshajaa, ameshachoka. Ameshakaa kujaribu kukuambia, kujaribu kuzungumza na wewe, maybe umsikilize, humsikilizi, unamtreat vibaya, hana amani kwenye ndoa, kwenye mahusiano, Yani wewe unamtreat utafikiri vile sio mwanadamu. Sasa imefika point anaona kabisa katika hii ndoa ili niweze kutoka kirahisi, acha nichepuke. Na huyu bwana akishajua nimechepuka, maana yake haya mahusiano yeye ndo atataka yavunjike haraka haraka. Itakuwa ni rahisi haya mahusiano kufanyaje? Kuvunjika. Kwa hiyo anavyoenda kuchepuka, anaenda kwa makusudi kabisa na dhamira kabisa kwamba naenda kuchepuka ili kuvunja haya mahusiano na huyu mtu. Nimeshachoka. Nimeshachoka, sitaki tena kuendelea na yeye. Unamtendea huyo mwanamke vibaya, unampiga matukio kila kukicha, unachepuka na yule na yule, anakuvumilia kila siku. Lakini nafika mahali anakwambia sasa bwana, mimi naomba tuachane. Mwanaume hutaki. Tunaachana nini? Wewe tayari ni mke wangu, sijui nini nini, hatuwezi kuachana. Na yeye hataki tena kwa sababu haoni future iliyo njema na wewe. Anaona bora niachane na huyu mtu ili nifate nini? Maisha yangu. Kwa sababu kama hatuwezi kusikilizana, kuna haja gani ya kuendelea kwenye mahusiano hayo? Kila siku kipigo huyo mwanamke, kila siku vitimbi unamfanyia, kila siku wewe unamichepuka, usijui imejaa kila kona, yani wewe una tabia za ajabu. Ikifika sasa point anasema haya mahusiano siyataki tena, huyu mwanamke atachepuka kwa makusudi kabisa. Na akishachepuka kwa makusudi atataka wewe ujue ili uweze kumwacha haraka haraka. Kwa sababu atataka ujue, kwa sababu jamani, unajua mwanamke akigundua kwamba mwanamume anachepuka, uwaga anaweza kumsamehe. Lakini sio mwanamume akigundua mwanamke amechepuka, huwaga ni ngumu sana kumsamehe mwanamke aliyechepuka. Kwa hiyo sasa na yeye sio kwamba hajui, anajua na ataenda kuchepuka tu kwa sababu mwenzio tayari aishachoka na anafanya makusudi, anachepuka makusudi kabisa ili umuache haraka haraka. Ameshaona habari na wewe hapana, wewe ni kichwa ngumu, wewe hamwezi kufika mahali. Bora kuache uendelee na mambo yako na yeye aendelee na nini? Na maisha yake. Kwa hiyo atachepuka kwa makusudi kamili. Usifikiri ni bahati mbaya. Kwa sababu kwenye pointi ile nyingine tulisemaje, mwanamke kama akitaka kuchepuka, si ndio? Atachepuka na bado usijue. Yaani uwezo huo wa mwanamke kufanya hivyo anao. Usifikiri eti sijui utaanza kuona sijui tabia zinabadilika, sijui nini nini, tena kama ndo mahaba yanazidi. Wanawake tuko tofauti. Kama ndo mahaba anazidisha, kama alikuwa hafanyi kitu fulani ndo anafanya. Unaona hiyo tofauti hapo? Sasa huyu ambaye anataka muachane, yeye atakuonyeshea. Yaani atafanya makusudi, anakuonyeshea ili uone kwamba sasa ameshaanza kuchepuka. Ili ujue, atakuwekea wekea tu vitu ujue, kwa sababu anataka ufanyaje? Ujue kwamba yeye anachepuka na amechepuka, ili umuache, kwa sababu amechoshwa na tabia zako, amechoshwa na wewe, amechoshwa. Atakufanyia kusudi kabisa, wala sio bahati mbaya. Wala sio bahati mbaya. Na mpaka mwanamke anaenda anafanya maamuzi ya kuchepuka, Mpaka anafikia hiyo hatua. Huyo mwanamke kapitia mengi jamani. Huyo mwanamke hakuna rangi ya tukio ambayo hajaiona. Hakuna.
Hakuna kitu hajatendewa na huyo mwanamume chini ya jua. Kashapigwa matukio left and right. Yani hapo alipo, yani sema tu mambo mengine watu hawawezagi kuyaongea, lakini wangekuwaga wanaongea uhalisia wa huko ndani ya hizo ndoa wanayoyapitia na kukutana nayo, ai, watu wangekuwa nabaki midomo wazi. Lakini wanawake wanavumilia, wanajitahidi. Ndio maana ndoa nyingi ukiangalia, ndoa inakuwepo kwa sababu ya uvumilivu wa mwanamke. Ndoa inakuwepo kwa sababu ya huyo mwanamke amesimama kidete kuipambania ili iendelee kusimama. Lakini matukio aliyopigwa ni ya kutosha. Yani vitu anavyopitia ni vya kutosha. Lakini amesimama tu kujikaza na kujipa moyo wa kuendelea kuipambania hiyo ndoa iwepo. Sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Sio rahisi. Kwa hiyo mpaka mwanamke anachepuka, basi ujue kabisa ameamua kuvunja mahusiano na wewe. Na sababu kuu ni mwanamume mwenyewe. Sometime, mara nyingi, ama sababu kubwa huwaga ni mwanamume mwenyewe. Lakini pia wakati mwingine wanawake wanakuwa sababu ya kuchepuka kwa sababu labda amepata mtu huko ana fedha nyingi, ana maisha, anampa hela sana kuliko mume wake. Labda maisha ya nyumbani kwake na mume wake ni maisha ya kawaida, lakini anapata mwanamume ana hela. Kwa yule mwanamume kuwa na hela zile zinaanza kumshawishi yule mwanamke. Akikutana naye anampiga na 200,000, anampiga na milioni, milioni 2. Huku nyumbani hiyo milioni 2, milioni hajawahi kuiona, hajawahi kupewa. Hajawahi kupewa. Au wakati mwingine anaenda kuchepuka na yule kwa sababu huku nyumbani kashapigwa matukio kibao, kashatendewa mambo kibao, alafu anakutana na mwanaume ambaye anaonyesha kumtreat vizuri, mwanaume ana hela, mwanaume ana maisha, mwanaume hana gubu, mwanaume hana matukio ya ajabu, anaonyesha kumkea. Yule mwanaume ana hela. Watu, unajua huyu mwanamke akisha labda tuseme akafanya maamuzi ya kuachana na huyu mwanamume wa kawaida, huyu mume wake, alafu akiachana naye anakuwa na yule mwanaume mwenye hela. Watu wakiangalia wanaona, mwanamke ana tamaa sana yule. Alimwacha mume wake bwana, saizi kaolewa, amefuata hela kwa yule mwanaume mwingine. Lakini kumbe huyu mwanaume huyu japokuwa alikuwa hana hela, lakini matukio aliyokuwa anampiga ni ya hatari. Alimvumilia, akamvumilia na bado ikashindikana. Lakini akapata huyu mwenye pesa, lakini anaonyesha kumjali, Na sio tu kumjali kwa maneno au kwa pesa alizonazo, lakini anamtreat vizuri. Atahamia kule kwa sababu anapata upendo, anapata yale yote aliyoyakosa huku. Ataenda kukaa na huyu. Lakini watu kwa macho ya nje wataona kabisa, mwanamke alifuata pesa, alimwacha mume wake yule kwa sababu yule mwanamume alikuwa hana pesa. Kumbe ya ndani ya nyumba mnayajua. Kwani wakati amekuwa na yule wanaume wenye pesa hawakuwepo? Si walikuwepo? Mbona hakuwa nao kipindi chote? Akawa na huyu akamvumilia na maisha magumu, hana hela, lakini still akachagua kuwa naye. Kwa nini leo huyu mwanamke ghafla amebadilika? Sio tu ghafla, ni namna wanavyoishi huko ndani, ni matukio yaliyopo huko ndani. Japokuwa kwa namna ya nje watu watamuona huyu mwanamke hafai. Ndio waga iko hivyo, huyu mwanamke hafai. Lakini ya ndani na uhalisia wa ndani ya nyumba anaujua mwenyewe. Sababu ya tano inayosababisha mwanamke kuchepuka ni kuhisi anakosa jambo fulani. Yaani huyu mwanamke anahisi mbona kuna vitu mimi sipewi? Mbona kuna vitu nakosa? Yaani anajihisi moyoni mwake kuna vitu anakosa kabisa. Haijalishi anaishi na mume wake, lakini anahisi upweke, yani anahisi kuna vitu anakosa. Anaishi na mume wake, lakini huyu mwanamume hamsifiagi, Anaishi tu hapo ndani, wanalala wanaamka, yani tu wanaishi tu kama kuishi, hakuna chochote, yani hakuna mapenzi. Wanaishi tu, wanalala wanaamka na nini, lakini mapenzi hakuna. Kwa hiyo huyu mwanamke ataanza kuhisi kuna kitu anakikosa, kuna kitu hakiko sawa. Labda ana wenzie ambao wanamwambia yuko kazini huko anafanya kazi, wenzie wanakuja wanasimuliana, na si wanawake tunapenda vistori story vya kusimulia. Kila mtu unajua kuna vile vistori vile vya wanawake, kila mtu anataka kumuonyesha mwenzie kwamba yeye anapendwa, yani yeye mume wake anampenda sana, unajua zile. Kwa hiyo akikaa nakwambia namsimulia, mume wangu nakwambia jana kanunulia sijui hii zawadi, nakwambia kanunulia cheni hii, kaniletea tu zawadi, nakwambia nzuri jamani, kaninunulia mkoba, mkoba huu nimeletewa zawadi nakwambia na mume wangu, sijui nini nini. Huyu mwanamke atahisi upweke hata kama yuko nawe kwenye mahusiano. Akijiangalia yeye hakuna kitu anafanyiwa, anaanza kujihisi upweke, anajihisi kama vile hayuko na mtu, yuko peke yake. Anaanza kuhisi yani kama yuko mwenyewe. Mwanamke anathamini vitu vidogo vidogo tu ambavyo wewe mwanaume unaweza ukavifanya kwake, vitakavyomfanya yeye asijihisi upweke, asijihisi kwamba kuna kitu kinapungua ndani yake. Asijihisi kwamba mbona kama mimi sifanyiwi hivi, mbona mimi sitendewi wanaotendewa wenzangu. Aanze kutamani sasa na yeye hivyo vitu, aanze kutamani kutendewa. Inafika mahali mwanamke anaweza akakaa hivi, yuko ameolewa na mume wake, namna yule mwanaume anavyoishi naye, anaanza kukumbuka hata ex wangu jamani, yule alikuwaga ananitreat vizuri. Anaanza kujuta hata kwa nini aliolewa na wewe, anaanza kurudi nyuma, anakumbuka zamani alipokuwa labda na ex wake alivyokuwa anamtreat. Kwa sababu anakosa nini? Anakosa kujaliwa. Kuto kujaliwa kunamfanya asikie upweke ndani yake. Akipata mtu akianza kuonyesha kumjali huyu mwanamke, nakwambia atachepuka, hata kama alikuwa sio mwanamke wa tabia hizo, sio mtu wa aina hizo, sio mambo yake, utasababisha achepuke kwa sababu anahisi upweke ndani yake, anahisi kuna vitu anakosa. Lakini akipata mtu sijui ofisini kwake ama huko kwenye biashara zake, mtu anaanza kuonyesha kumjali tu. Bwana umekula? Leo umependeza bwana. Leo bwana hivi, leo vile. Yani kuna namna fulani hivi. Yani siku zote mwanamke anaanza kumpenda mtu kwa sababu ya namna anavyomjali na namna anavyomtreat. Ndio maana hata mwanaume anaweza akamfuata, lakini yule mwanamke, yule mwanaume akawa hampendi kabisa. Lakini namna atakavyoanza kumtreat, anamletea zawadi, anampigia simu, anamwambia anampenda, anamwambia wewe ni mzuri, anamwambia wewe hivi, wewe vile, maneno mazuri na nini, na ile namna anavyomuonyesha kumkea, ndio upendo wa mwanamke unajengeka hapo. Kwa sababu mwanamke hajaumbwa kupenda. Yaani mwanamke yeye hajaumbwa kupenda. Wanawake wanapokea upendo, halafu ndipo unajengeka. Yaani vile ambavyo mwanamume wewe unamfuata mwanamke, unaanza kumtreat vizuri, unaanza kumwambia maneno mazuri, unamzawadia, unakuwa mzuri kwake. Ndivyo ambavyo unajenga upendo kwake yeye. Kwa hiyo sasa kama mlipoanzisha mahusiano ulikuwa ni mtu wa hivyo, na ndio sababu zilizosababisha akakupenda. Alikuona ni mtu mwema, ni mtu mzuri, unazungumza naye vizuri, mnaongea vizuri, mnashauriana, mnasikilizana. Hayo mambo ndio yaliyomfanya akaamini kwamba wewe ni mwanamume sahihi. Ndio maana akaingia na wewe hadi kwenye ndoa. Sasa mmefika kule kwenye ndoa, wewe unabadilika. Wewe unaanza kuwa mtu mkali, unaanza kuwa unamfokea, unaanza kuwa unamtreat vibaya, unaanza kuwa unampiga, unaanza kuwa sijui unamfanyia hivi, unamfanyia vile, vitu ambavyo vinaanza kumsurprise. Hivi vimetoka wapi? Vinamsurprise. Hajavizoea, hakukujua hivyo. Upendo uliomsababishia wewe akukubali ama akupende ni ule wa mwanzo ulioujenga. Sasa ule ukiondoka, anaanza kujisikia kuna kitu kimepungua.
Anaanza kujisikia vibaya. Mwanamke anatengenezewa upendo kwa kuzungumza naye, kwa kuongea naye, kwa kumsifia. Wanawake wanapenda kusikia kusifiwa jamani. We mrembo jamani, mzuri sana we mke wangu. Una macho mazuri. Ukivaa hivi unapendeza. Sasa hayo yakishakosekana, mwanamke anaanza kumpa tabu. Anaanza kujiona tena, au mimi saizi nimekuwa mbaya. Akijiangalia kwenye kioo anajiona kama vile hafai tena. Kumbe ni wewe umeacha ukiona ni kawaida. Kumbe sio kawaida kwake yeye. Anatamani kusikia hata kama, yani hata kama haijalishi amekuwa mzee kiasi gani, haijalishi mna umri gani. Msifie mkeo. Mke wangu wewe ni mzuri. Inampa furaha. Inamfanya hata kama kujijali, aendelee kujijali na kujipenda zaidi. Sasa mtu anatoka anaenda hata kusuka huko nywele na kwambia katumia hata masaa 7 siku nzima yuko anasuka huko. Anarudi nyumbani mwanaume unamwangalia tu. Unajifanya humuoni. We baba we. Msifie, mke wangu umesuka. Aise umependeza. Umependeza. Umevaa nguo hii. Aise ni nzuri. Mbona imekupendezesha hivyo? Msifie, sifie huyu mwanamke. Hata hawezi hata kuwa na nguvu hata ya kuwa, hata anajijali. Asuke nywele vizuri, anajua mume wangu akirudi hapa anione nikiwa nimependeza. Wewe hata ukirudi unajifanya hata uangalie, hata uoni jamani. Kwa hiyo effort zote anazozifanya ni bure. Akikutana huko nje na Juma anamwambia umependeza, ataanza kupita hapo kazini kwa Juma kila siku ili amwambie amependeza. Mwisho wa siku atajikuta wako kwenye mahusiano. Wewe unashindwa, unachukulia kawaida tu. Bwana wewe. Mwingine akimuona kasuka ndo kwanza, hela ya kusuka umetoa wapi? Sio kama umechukua hela hiyo. Sijui nini nini nini. Mwanaume hata hujuagi mwanamke wako hela ya kusuka ulishasahau kumpa. Ulishasahau kumjali kama mwanamke. Na sio tu kwa wanawake peke yake, kujaliana ni wote wawili. Mwanamke amjali mwanaume, mwanaume amjali mwanamke, wote mjaliane. Una hela umeenda sehemu, mnunulie mume wako nguo. Mwanamume umeenda unaona kuna nguo nzuri, mnunulie mke wako. Kuna hiki kuna kile. Yaani nyie jamani, nyie ni mapatna jamani, nyie ni mke na mume, nyie ni mwili mmoja, pendaneni. Jalianeni. Kuna dhambi gani ukimjali mke wako? Tena unapata baraka. Kuna dhambi gani ukimjali mume wako? Hakuna dhambi, unapata baraka kumjali. Na ndio maana mwanamume ukimfanya mke wako afurahi, mwanamume unapata baraka. Wewe angalia siku ambazo mmegombana na mke wako, nakwambia kama unafanyaga biashara, hata biashara haiendi. Akichukia nyumbani kule, akaanza kusononeka, akawa anazungumza maneno, anaumia, yani umemuumiza tu, mambo hayaendi. Mimi nakwambia ukweli, mambo hayaendi. Ila ukimfanya mwanamke wako afurahi, nakwambia utashangaa vitu vinavyofunguka, mambo yanavyoenda, yani vitu vinakuwa vyepesi, yani hivi na hivi, utaona. Wanaume mna hichi ninachokizungumza mnakijua. Wewe ambaye unajua, sio wengi wenu wanaojua. Wachache sana ambao wamefunguka kiakili, wachache sana. Kwa hiyo hata wewe usiponielewa mimi sitashangaa na sishangai. Kuto kunielewa kwako, sishangai. Lakini ni wachache sana, ndio maana hata wanaofanikiwa wanakuwa ni wachache sana. Kwa sababu ili ufanikiwe kuna siri unatakiwa uzijue, kuna vitu unatakiwa uvijue. Na ndio maana hata kwenye hesabu, ili uweze kupata jibu la hesabu, lazima ujue kanuni. Kanuni za ile hesabu ili iweze kukupa jibu. Sasa kuna kanuni kwenye maisha ili mtu aweze kufanikiwa. Ni watu wachache wanaozijua kanuni, na ndio maana matajiri ni wachache duniani. Na hizo kanuni na sheria wakizijua hawazisemi kwa watu, kwa sababu wanajua hizo ndizo msingi, watu wakizitambua watafanikiwa na kuinuka zaidi. Hawazisemi, wananyamaza kimya, wanaendelea kuwaaminisha watu vitu vingine ili kusudi wasiweze kuelewa na kufanikiwa kama wao.
Jamani, mimi sina la ziada siku ya leo. Ninawapenda sana sana sana, naomba mjue hilo. Yaani mkikaa huko jueni tu mimi ninawapenda sana. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kama bado haujasubscribe, hivi unaachaje kusubscribe hapa jamani? Kwenye mada motomoto hivi unaachaje kusubscribe? Mwambie rafiki yako, eh? Usiwe mchoyo, share, muite naye aje hapa, wote tujifunze kwa pamoja, tuelimike kwa pamoja. Mimi sina la ziada. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwa, mwa, mwa.